Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Kuna mpango wa muungano wa upinzani kumtema nje Daktari Fred Matiangi kutoka kwa kikosi ambacho kinaunda opposition. Tangia mwezi wa 4, Fred Matiangi, Rigathi Gachagua, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua waliweza kuunda muungano wa upinzani. Lakini jinsi ambavyo dalili zinaonekana wazi, Matiangi ameweza kutemwa kutoka kwa muungano wa upinzani. Je, ni kwa nini? Yapita siku tatu hivi, unajua nimekuwa nikifuatilia matendo haya ya muungano wa upinzani. Yapita siku mbili hivi, siku ya Alhamisi tarehe 24, ilikuwa tarehe 24 ama 25 mwaka 2025, siku ya Alhamisi mwezi wa 9, naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala aliweza kusimama tisti peupe na kutangaza kwamba chama cha Jubilee kimeweza kutumwa na William Ruto kumumaliza nguvu Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya, na kiongozi yeyote mwenye ataonekana pale kipindi cha uzinduzi wa chama cha Jubilee au mkutano wa viongozi wa chama cha Jubilee, huyo ni mole. Na hayo mambo yameonekana sasa hivi kwamba wameweza kumtema Fred Matiangi.
Kuhusu kufanya mapenzi na msichana ambaye ako na kisu anangoja nilale anidunge kwa kifua. Hiyo chama ambayo inazinduliwa kesho imekuja kuvunja DCP na umaarufu wa Rigathi Gachagua. And therefore the Mlima people, mimi sitoki kwa mlima, mimi naweza sema jioni nitaenda Kakamega nikule ugali yangu. Hiyo chama must be warned that kama mko kwa United Opposition msikuje kugawanisha stronghold. Tayari hii DCP imeshika mlima yote, imeshika yote. Sasa mnatumwa. Kama wewe ni mtu ya Kasongo umetumwa na wheelbarrow ya red. Tomorrow they are unveiling wheelbarrow ya kala red. Kesho mkiona kitu yote inazinduliwa kesho ya red. Ya red. Ya red. Ya red. Hiyo sio chama ambayo inataka mazuri kwa party leader wetu na chama cha DCP.
Nina imani umeweza kusikiliza hiyo kauli yake Cleophas Malala vizuri. Sio maneno ya Ezra, sio maneno ya Eagle Ezra, mimi sipiki maneno. Umesikia akisema kwamba kuna rangi, eti rangi, lugha ya nyumbani bana inaniharibu. Okay. Kuna rangi nyekundu ambayo inakuja, ambayo imetumwa na akaita wilbaro ili kuweza kuyeyusha ushawishi wake Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Unajua kuna dhana kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kumaliza uongozi wake aende nyumbani na chama chake. Gachagua akasema sasa eneo la Mlima Kenya linaongozwa na chama kimoja cha DCP chake, Democracy for the Citizen Party. Na akaeleza kwamba vyama vyovyote kutoka eneo la Mlima Kenya vingine ambavyo vitakuja au vingine ambavyo vitafufuliwa ni vyama ambavyo ni wheelbarrow ya William Ruto. Hata umemsikia Cleophas Malala akizungumza, sio maneno yangu Ezra. Mimi nikafikiri sitaki niweze kukimbilia maneno kusema kwamba Matiangi ameweza kutemwa nje kutoka kwa mrengo wa upinzani.
Sasa kitu ambacho kimeweza kunifanya nikaamini kwamba Matiangi of course ameweza kutemwa kutoka kwa mrengo wa upinzani hii leo siku ya Jumapili, in fact tarehe 28 Septemba mwaka 2025. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais akiwa upande wa Kajiado kanisa, he excluded Matiangi from his speech kwa sababu nilimsikiliza yeye mwenyewe akisema kwamba yeye Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, wao watano wataketi chini waweze kuwapea wananchi kiongozi kutoka kwa mrengo wa upinzani mwenye atakuja kupeperusha bendera ya mrengo wa upinzani. Nikisikiliza au nikisikia kwa masikio yangu, hakumtaja Mheshimiwa Fred Matiangi.
Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya, akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare. So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto.
Umeweza kusikia mpenzi mtazamaji, wale ambao walikuwa wameanza kusema oh, Ezra amepika maneno yake, Ezra oh, wewe ni muongo. Umemsikia Gachagua yeye peke yake akizungumza. The same same thing nimeona bloggers wa Rigathi Gachagua wakisema kwamba Matiangi out, opposition remains with five leaders. Gachagua, Kalonzo, Martha Karua, Eugene Wamalwa, George Natembeya. Ladies and gentlemen, why do you think they have decided to expel Fred Matiangi kutoka kwa mrengo wa upinzani? Kumbuka kwamba Matiangi aliweza kuacha kazi yake World Bank kukuja na kujiunga na viongozi wa upinzani ili kusukuma upinzani mbele. Haya maneno ya kuita Fred Matiangi kwamba ni mole hayakuanza sasa hivi. Wamekuwa wakiuliza mbona Fred Matiangi hamtusi William Ruto, mbona hamuiti Kasongo, mbona hamuiti muuaji? Wamekuwa wakiuliza mbona mawaziri wa serikali wanamsifu Matiangi na kumwambia kwamba yeye anapiga siasa zake safi, hatusi William Ruto. Wakaanza kumuita mole. Unadhani ni kwa nini wameamua kumfukuza ama kumuondoa Fred Matiangi kutoka kwa muungano wa upinzani? Ninakuomba kama wewe ni mgeni uweze kupiga subscription, kwa sababu ukipiga subscription, mpenzi mtazamaji, utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuweza kupokea updates zetu pindi tu tunapoziachia kutoka kwa taifa letu ama kutoka taifa letu la Kenya, chama kutoka kwa taifa letu la Kenya, kituo cha Kenyan Media. Ladies and gentlemen, reason number one, sababu ambayo imefanya wamemtema Fred Matiangi. Sote tunajua kwamba siku ya Ijumaa Fred Matiangi aliweza kufika kwenye kikao cha chama cha Jubilee, kikao ambacho Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza. Mimi niliona dalili ya wazi kwamba huenda wakamtema Fred Matiangi kwa sababu viongozi hawa wa upinzani Martha Karua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Kalonzo naye Rigathi Gachagua hawakuenda kwenye mkutano wa chama cha Jubilee. Badala yake walikuwa kwenye mkutano ambao ulikuwa unaongozwa naye Martha Karua kutangaza azma yake ya kuwania kiti cha urais. Sijui kama unanielewa. Wangapi ambao wananielewa? Nyosha mkono. Sasa nikaweza kuambatanisha maneno ambayo Cleophas Malala, deputy party leader wa chama cha DCP, aliweza kuyazungumza kwamba kiongozi yeyote mwenye atahusiana na chama cha Jubilee huyo ni mole, na nimeamini kwa sababu ulimsikiliza. Unajua mimi siogopi kuzungumza. Ulimsikiliza mtu mwenye anaitwa Cleophas Malala akasema kwamba hawezi akalala na msichana kwa kitanda mwenye anaonekana kwamba yuko na kisu, anangoja alale amdunge. Si nimebadilisha hayo maneno kutoka kwa Kizungu jinsi ambavyo Bwana Cleophas Malala aliweza kuzungumza, kumaanisha kwamba alikuwa anamaanisha kwamba Fred Matiangi yeye ndiyo msichana mwenye amebeba kisu, eti amewasubiri walale awadunge, eti ndio maana wameweza kumfungia nje. So maybe wameweza kuzungumza kwamba chama hichi cha Jubilee kitakuja kupea competition chama cha Rigathi Gachagua cha DCP the same way. Umeweza kumsikiliza Cleophas Malala akieleza. So Gachagua anataka eneo la Mlima Kenya liweze kusalia chini ya himaya ya chama kimoja, hataki chama cha Jubilee kiweze kufufuka. Endapo kile chama kitafufuka, kitamaliza nguvu ya chama chake. Si maneno yangu jamani, I'm just a messenger. Umemsikiliza jinsi ambavyo Bwana Cleophas Malala anaeleza. Number 2, siku ya Alhamisi ikiwa imebaki, ilikuwa na Jumatano wiki iliyopita, Fred Matiangi waliweza kupatana kwenye mkutano na Bwana Ngunjiri Wambugu aka Kameko katika mkutano ambao uliweza kuandaliwa wa wabunge wa zamani wa chama cha Jubilee ambao walikuwa wameitisha mkutano na Dr. Fred Matiangi. Kumbuka kwamba Kameko amekuwa akimchamba na kumtusi Rigathi Gachagua. Inaonekana kwamba kile kitendo cha Fred Matiangi kuweza kuonekana na Kameko aka Ngunjiri Wambugu kiliweza kumkasirisha Rigathi Gachagua, na ndio maana kipindi ambapo alikuwa anayazungumza ama alikuwa anayataja hayo majina, haujaweza kusikia akitaja jina lake Fred Matiangi kama mmoja wa viongozi wa upinzani. And maybe yaweze ikawa kwamba Fred Matiangi hakukuwa ana rhyme, hakukuwa anaendana na ule mrengo wa upinzani. Ule mrengo wa upinzani wanataka maybe kufanya mambo yao jinsi ambavyo wanataka, na Fred Matiangi maybe na yeye anataka kufanya mambo yake jinsi ambavyo anataka. So inaonekana kwamba hawakuwa wanaelewana, na ndio maana wameweza kumtema. Anyway, wacha tusubiri tuone jinsi ambavyo mambo yatakuwa yanaendelea, kwa sababu chanzo kikubwa cha muungano wa upinzani kumfungia nje Fred Matiangi ni kwa sababu aliweza kupatana na Uhuru Kenyatta na akaingia kwenye chama cha Jubilee na akavalia rangi ya red. Wazo lako ni lipi? Je, mrengo huu wa upinzani utasonga mbele bila ya Fred Matiangi? Na je, ni vizuri kumfukuza Fred Matiangi eti kwa sababu aliweza kukutana na viongozi wa chama cha Jubilee na akaweza kupatana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Sema nasi tuweze kupata wazo lako. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Please, I'm begging you upige subscription.